Mwenye njaa hachekwi, mwenye njaa anasaidiwa. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Ni kweli watu wote hatuwezi kuwa matajiri. Lakini basi tusikubali mtu miongoni mwetu akafa kwa njaa. Tusikubali hicho kitu. Kujitosheleza kwa chakula ni ukombozi. Sasa kama mwenzetu hana chakula cha kutosha anahitaji ukombozi, bado yuko utumwani. Huyo ni maskini. Maskini hana hoja, maskini ana haja, tumsaidie maskini. Unapata furaha gani mapesa yamejaa benki huku jirani yako anakufa njaa? Na wakati ukifa mapesa yanabaki. Wadondoshe maskini wawili watatu wanaokuzunguka wala wale ili wasife kwa njaa. Wafe kwa vingine. Asante ya hawa watu ina baraka nyingi kwako. Kwa Wakristo imeandikwa usihangaike ukiona mtu anatajirika, wala mali yake ikiongezeka zaidi na zaidi. Maana atakapokufa hatachukua chochote, mali yake haitashuka huko chini pamoja naye. Zaburi 49 mstari wa 16 mpaka 17. Mwandishi anapita mule mule. Kwamba utazikwa bila mapesa yako, utayaacha yakiwagombanisha watu. Bilionea Charles Chuck Finney alikuwa na ndoto ya kumaliza mali zake zote kwa kuwagawia wenye shida kabla hajafa. Na kweli mwaka juzi alitimiza ndoto yake kwa kumaliza kugawa dola milioni 8 zilizokuwa zimebaki. Jamaa bado yuko hai. Ana miaka 91 sasa. Anaishi zake Marekani. Hivi sasa hana nyumba wala gari na ni maarufu kwa kuvalia saa iliyonunuliwa kwa dola 15 pekee. Nilikuwa na wazo ambalo halikuondoka katika fikra zangu, kwamba unapaswa kutumia mali yako kuwasaidia watu, alisema mfanyabiashara huyo. Na kwa kipindi kirefu alipoona watu wenye uhitaji alichangia fedha bila kujulikana. Jamaa hakuwa na zile za kupeleka mifuko miwili ya ngano na sukari kwa waliofunga na waandishi wa habari kuitangaza dunia kwamba aliguswa. Sikiliza, kumsaidia mwenye njaa bila kubwatuka hadharani nadhani kuna baraka kubwa. Nachojua ni heri kutoa kuliko kupokea, na unapotoa fanya siri. Ikiwezekana hata mkono wa kushoto usijue, toa kimya kimya. Subiri baraka zako kimya kimya. Unapotoa umejitolea. Moyo wa kujitolea ni silaha ya maendeleo yako mwenyewe. Mwenye njaa hachekwi. Mwenye njaa anasaidiwa. Tukiisha msaidia tumuhimize kafanye kazi. Kazi ni kipimo cha utu, ndiyo maana watu huwa wanakuuliza unafanya kazi gani ili wakukadirie heshima ya kukupa. Anayefanya kazi ikulu atapata heshima kubwa kuliko mwalimu aliyekufundisha. Anyways, tusifike mbali, basi cha kwanza tukafanye kazi yoyote, kikubwa kazi. Napenda kuwakumbusha kuwa njia ya maendeleo imejaa jasho na vumbi. Tuzingatie utamaduni wa kupenda kufanya kazi kwa bidii, maarifa, ubunifu na kujituma. Lawama ni tamu ikitoka mdomoni, lakini peke yake haitapeleka mkono kinywani. Na katika kila mfanyakazi akumbuke kuwa la muhimu si muda anaotumia kufanya kazi, bali kiasi cha kazi anachoweza kufanya katika muda aliopewa. Alisema mzee Benjamin William Mkapa. Akili iliyolala ni karakana ya shetani wa ushoga. Usagaji na ushenzi wa aina kama hiyo. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Ushoga ni janga la miaka mingi. Umekuwepo tangu enzi za Sodoma na Gomora. Leo tunaliona janga kubwa kwa sababu media zimeamua kulimulika. Hata enzi zile bado makonda ni makonda. Vita vya ushoga vilipamba moto. Nachotaka kusema ni kwamba janga hili, ndugu zangu, ni lipo na ni kubwa kweli. Enzi tunakuwa, wazee wetu walitukibize watoto na kazi mbalimbali ili shetani asitupe kazi ya ushoga. Wazee walijua kabisa akili iliyolala ni karakana ya shetani. Nakumbuka Dennis Mpagaze kwao, wazazi wao waliwapeleka shamba kila Jumamosi. Tena walitembea umbali mrefu kwenda shambani.
Hata kama hawakulima sana lakini walau Jumamosi walishinda shamba na Jumapili waliamkia kanisani. Lengo wa keep busy. Kuna kipindi waliwanunia wazazi wao kwa sababu hawakujua lengo lao. Halafu nyumbani kwao hawakuwahi kuwa na house girl wala house boy. Walifanya kazi zote wenyewe. Sio kwamba wazazi walishindwa kuweka house girl la hasha. Na wala sio kwamba walishindwa kuweka house boy. Baba yake alikuwa mhandisi wa maji katika idara ya serikali. Na mama yake alikuwa mwalimu wa shule ya msingi, walikuwa na kipato cha kuajiri wafanyakazi wa nyumbani. Walifanyaje kazi? Mkubwa alimlea mdogo. Na mdogo alipokuwa mkubwa alimlea mdogo wake. Walipishana hivyo. Denis Mpagaze anakumbuka kipindi chake aliamka asubuhi na kupika uji wa wadogo zake, na ilipofika muda wa kwenda shule ile saa 5, alimbeba mdogo wake mpaka shuleni, na kisha kumkabidhi kwa mama yake na aliingia darasani. Walifundishwa kazi zote pale nyumbani. Hawakuwa na kazi ya mvulana wala msichana. Wote walijua kupika, kuosha vyombo, kufua nguo na kudeki. Zoezi la kuosha vyombo kwa Denis Mpagaze lilikuwa gumu sana lakini alijitahidi. Kwa kweli walikuwa bize mpaka shetani akachukia. Maana alikosa gepu la kuwapa kazi za ushoga, usagaji, umalaya na ulevi. Malezi ya wazazi wao yalifanana na malezi ya wazazi wengine katika jamii zetu. Mtoto alikuwa wa jamii nzima. Ukifanya kosa uliadhibiwa na mzazi yoyote na mzazi wako hakuja juu kama siku hizi. Sana sana ukirudi nyumbani unalia, ulipigwa ili unyamaze. Na ikitokea ukasema nimepigwa na mama Neema, jirani yetu, basi ulipigwa tena. Sasa mambo yamebadilika. Watoto sasa hawashughulishwi tena na wazazi wao. Wanashughulishwa na shetani. Mtoto haendi shambani. Mtoto hafui nguo. Mtoto hapigi deki, mtoto hachungi mbuzi, mtoto hatembei kwa mguu kwenda shule, mtoto hajui kupika. Kila kitu anafanya house girl aliyekosa malezi mazuri kwao. Kila kitu anafanya house boy aliyekimbia shule na kuja kwenu kutafuta kazi. Matokeo yake, shetani anampa kazi za kufanya mwanao. Ushoga, usagaji, madawa ya kulevya, ufuska, ulevi, ucheki bobu. Binti ana miaka 14, ameshaachika mara 100 na kidogo. Ni mtoto lakini ana uzoefu mkubwa wa matendo ya ndoa kuliko mtu mzima. Unavilaza chumba kimoja vitoto vyako vya kiume na mahausi boy wasio na wake. Yanalawiti vitoto na kupigwa mkwara visiseme. Na kweli havisemi. Kila mgeni wa kiume anayekuja kwako analala na vitoto vyako vya kiume na mgeni wa kike analala na vitoto vya kike. Hapa lazima shetani ajizolee ushindi. Kumbe mashoga tunawatengeneza wenyewe kwa staili za maisha ya kuiga. Yaani kumpa mtoto kazi ya kumkibize tunaona ni kumtesa. Kazi kubwa wanazojua watoto wako ni kubadilisha channel za TV na kukwambia kingamuzi kimeisha. Na wengine ni wazuri katika kuchezea simu, hawana adabu. Mgeni akifika wamenyanyua simu. Vitoto vinawapangia wazazi nini cha kufanya. Kitoto kinagoma kula ugali hadi mkiletee chipsi na wazazi kweli wanamletea. Enzi zetu ukijiliza wakati wa chakula utakula kofi hutosahau maishani. Haya hayakuwa mateso, yalikuwa malezi bora, akili ilichemka. Siku hizi watoto wa kiume wamelegea kwa sababu ya kazi laini za kishoga. Hawawezi kazi ngumu. Hata vikiingia kwenye ndoa vinakimbiwa. Vitoto maskini vimesoma lakini haviwezi kujiajiri tena, sio vibunifu. Vimezoea kutafuniwa. Sasa tufanyeje? Tuwa keep busy watoto wetu. Kama nyumbani kuna eneo waanze kulima bustani ya mboga mboga na wamwagilie. Faida ni nyingi. Watakula chakula bora na kuwa na afya njema. Kama kuna banda la mifugo wape kazi ya kusafisha mabanda na kulisha mifugo kila siku kabla ya kwenda shule, na siku za weekend na mapumziko peleka shambani. Kama una duka peleka huko. Kikubwa wawe na kitu cha kufanya. Mwanzoni watakuchukia lakini baadaye watakupenda. Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema,
Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, Na ya kuwa makusudi yako haiwezi kuzuilika. Ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Na kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua. Sikiliza, nakusihi nami nitanena. Nitakuuliza neno nawe niambie. Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu.
Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisogezee sadaka kuteketezwa. Na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu. Kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi Elifazi, Mtemani na Bilidadi, Mshui na Sofari, Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyoamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipoombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo wakamwendea nduguze wote, waume kwa wake. Na wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake. Nao wakamlilia na kumtunza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana aliyouleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Kereni-Hapuki. Katika nchi hiyo yote hawakuwapo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu. Na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Kisha baada ya mambo hayo, Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi 4. Basi Ayubu akafa, mzee sana mwenye kujawa na siku.